Kutoka huko jijini Tokyo nchini Japani, kuna taarifa ya kusikitisha ambayo inasema kwamba waziri mkuu wa zamani Bwana Shinzo Abe afariki dunia mara baada ya kupigwa risasi wakati alipokuwa katika mkutano wa kampeni huko nchini Japani. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba waziri mkuu wa zamani wa nchi ya Japani Bwana Shinzo Abe amefariki dunia mara baada ya kupigwa risasi wakati akiwa katika mkutano wa kampeni katika mji wa Nara siku ya Ijumaa huko nchini Japani. Shirika la habari la huko nchini Japani, yani NHK, limeonyesha video ya Bwana Shinzo Abe akitoa hotuba ya kampeni nje ya kituo cha treni wakati risasi mbili zilipofyatuliwa na baadaye picha zilifichwa kwa muda, na ndipo maafisa wa usalama wa nchi hiyo walionekana wakikabiliana na mshambuliaji aliyekuwa akimshambulia waziri mkuu huyo. Aidha, waziri mkuu wa Japani Mheshimiwa Fumio Kishida amelaani vikali shambulio hilo ambalo amelitaja kuwa shambulio dhidi ya demokrasia ya nchi ya Japani. Mheshimiwa Kishida amelazimika kukatisha kampeni zake katika mji wa kaskazini wa huko nchini Japani wa Yamagata na kurejea mjini Tokyo. Afisa mmoja wa hospitali alisema kwamba awali Bwana Shinzo Abe alionekana kuwa katika hali ya mshtuko wa moyo wakati akipelekwa hospitalini kwa ndege, lakini awali alikuwa na fahamu kabla ya kupoteza maisha. Polisi wamesema kwamba mwanaume mwenye umri wa miaka 41 anayeshukiwa kutekeleza tukio hilo la kumpiga risasi Bwana Shinzo Abe amekwisha kukamatwa. Shirika la habari la Japani la NHK lilimnukuu mshukiwa aliyetambulika kwa jina la Tetsuya Yamagami katika eneo la tukio akiwaambia polisi kwamba hakuridhika kwa sababu alitaka kumuua Bwana Shinzo Abe. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.